Mambo ya Nyakati. Kitabu kile kinaitwa Mambo ya Nyakati. Au hujui wewe? Na sisi tunaenda kwenye nyakati sasa. Hizi ndio nyakati zetu. Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wa 20, mstari wa 20. Tena. Ndio. Wakaamka asubuhi na mapema. Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka sasa namna hii, Yehoshafati akasimama. Akasemaje? Nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Mapelele, si ndio? Enyi Yuda na wenyeji wapi? Na wenyeji wa Mapelele bwana, na wenyeji sisi hapa. Sikiliza hapo kuna issue sasa, muaminini Bwana Mungu wenu. Yaani ninyi. Kwa nini Yehoshafati anawaambia vile? Muaminini Bwana Mungu wenu. Yaani yule mnayemwamini, mna uhakika ni Mungu mwenye nguvu, muaminini sana. Sikiliza, ukishamwamini Mungu ndivyo utakavyothibitika. Mmeona sasa? Ukimwamini Mungu unathibitika. Maandiko haya. Au amesema pale mwishoni anasema ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Kitu cha kwanza lazima muamini Mungu uthibitike. Yaani unamwaminije Mungu? Mungu, kumwamini Mungu kupokea wokovu. Wasema nimeamua kukufuata wewe. Sawa? Jamani, Mungu unavyomwamini manake unasema nimesalenda dhambi, korokoro zote nimeacha. Nimeamua kukufuata wewe. Hapo unathibitika kwa Mungu, anasema hakika huyu sasa ni mtoto wangu, unawekewa litiki pa. Wewe kuona au je kuona mtu unamwamini Mungu afu umechoka? Au unatamia? Unakuwa na injinga, ile injinga ukiendesha like kwacha kwacha kwacha. Lakini mbinguni umethibitika, Umethibitika kabisa mbinguni. Yaani mbinguni, yaani ukishamwamini Mungu tunamwambia Mungu, mimi nimekuamini. Nimekuamini asilimia zote kutoka moyoni. Dhambi nimeacha, uwizi nimeacha, makorokoro yote nimeacha. Mungu anathibitisha, anaweka tiki pale. Tap! Sema yes mwanangu wewe. Baada ya pale sasa unajikuta umemwamini Mungu, nguo sasa unazovaa upande mmoja umekaa hivi, bega moja limekuwa kubwa, lingine dogo, kiatu kimeisha vyote upande mmoja. Hata ukiongea na jirani mdomo unanuka, huna hata dawa ya Colgate. Lakini umemwamini Mungu na Mungu amekuthibitisha. Yaani ikiwezekana hata na mapepo ya kufuata. Mapepo yakikuangalia hivi anakuogopa. Sema yule amethibitika na Mungu yule. Si ndio? Umeona sasa kumwamini Mungu? Lakini kuna kitu unakuwa na feli. Ule maandiko yanaendelea, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo kwa Mungu lazima uthibitike. Namba mbili, nenda sasa kwa manabii, nabii akufanikishe. Haleluya. Lakini sio makanjanja wale. Sizungumzii makanjanja. Nazungumzia nabii wa ukweli kabisa. Ukimwamini unafanikiwa kabisa. Haleluya. Sijui wangapi wananielewa hapo. Kuna kitu kinaingia. Jamani, hapa ninachozungumza ni andiko. Andiko ndo linalosema hivi. Andiko linasema muamini Mungu uthibitike.
Hakuna mtu unajua kuna watu, kuna walokole wengine wanakunywaga soda siku ya sikukuu tu. Au hujui? Tuachane na hiyo. Kuna walokole wengine waliothibitika kabisa na Mungu. Sawa? Wana nguo za sikukuu. Yaani ile nguo haitoi mpaka siku ya sikukuu. Uongo kweli? Na mwingine anakuwa na suti ya kanisani tu. Hivi mimi nataka nikutoe hadi wewe yani hapa. Unaweza kuta na wewe humu ndani una nguo ya kanisani, una nguo ya sikukuu, hata pilau unakula siku ya sikukuu. Haleluya. Tuacheni tu na hiyo, wamama mnajua. Sasa tuende kwa wamama sasa. Sikiliza wamama. Kuna vyombo viko mule ndani mwenu mule, vyombo. Eti hivi kwa ajili ya wageni. Wewe mwenyewe ni VIP bwana. Wewe ni VIP. Jitendee haki bwana. Wewe unatumia kisani, kisani kimeshakaa hivi. Yaani kishajichana, yani kimechanika. Afu hiyo sani nyingine unasema msiguse watoto, wageni wanakuja. Afu wageni wenyewe hawaji. Mimi nakutoa hapo. Vile vilivyopo kwako vizuri vitumie bwana. We bwana upo kwa manabii, upo kwa nabii mkuu, alafu unategemea kula kuku mpaka siku ya sikukuu. Kweli kuna wengine kuku wanakula sikukuu. Alafu ukipiga hesabu kilo ya nyama na ukienda kununua kuku unakuta bei inalingana, unakuta tofauti labda 3000 au 2000. Nunua kuku mama, kula. Mpaka kuku ikiingia kwenye tumbo inaogopa sasa. He, nimeingia kwa nani leo? Sizungumzii wewe mwanangurumo. Unamwamini, sisi hapa tunamwamini nabii ili tufanikiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ukishamwamini Mungu unathibitika. Ni sawa na Lazaro. Lazaro alimwamini Mungu sana. Unajua Lazaro alimwamini Mungu sana. Alithibitika kwa Mungu. Lakini angalia maisha aliyokuwa anaishi duniani. Omba omba. Omba omba. Lazaro alikuwa omba omba. Alikuwa anakula makombo ya tajiri. Na kutangazia kuwa tajiri katika jina la Yesu Kristo. Uwe unampenda Mungu na uwe na mafanikio. Haya mambo muhimu sana kwako wewe naye kufundisha sasa. Mwamini Mungu uthibitike. Mapepo asikuguse, nguvu za giza zisikuguse, na mbinguni jina lako liwe limewekewa tiki namna hii. Jambo la pili, mwamini nabii. Waaminini manabii zake. Maandiko yanasema hivi, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kama hapa, si mnaonaga waga anambia kila milango yote yako ifunguke. Unafikiria nini? Ni ile gift ambayo ipo kwangu ije kwako ufanikiwe. Haleluya. Yaani Mungu alichokiwekeza kwetu ni kikubwa kwako. Ndio maandiko yanasema muaminini manabii zake mfanikiwe. Waaminini manabii zake. Yaani nabii ukimwona hivi uone kabisa mafanikio yale. Sijui inaeleweka. Yaani wewe ukiniangalia namna hii, hivi namna hii, ona kabisa na mafanikio yangu yako pale. Yaani ukiniona namna hii, afu kamwangalia baba yetu nabii mkuu, ona kabisa una magari, una majumba mazuri, una watoto wazuri, una kila kitu kwako. Mungu mwenyewe. Mungu anakuthibitisha. Lakini duniani anatakiwa umiliki. Naona sisi tumeumbwa kutawala na kumiliki. Haleluya. Tumeumbwa kutawala na kumiliki. Kwani upo hapa sasa kanisani wewe? Si unataka umiliki wewe? Tuzungumze tu ukweli. Upo kanisani wewe, hautaki hata tamko la kujenga nyumba, hautaki. Sasa haya, tumchukue tu Yesu, afu vingine vichukue.
Ukweli kabisa namna hii. Hata sipokuambia pokea, amini kabisa, kwa kuwa nimemwona nabii tayari mambo yangu yamefunguka. Haleluya. Yaani ijenge imani, ijenge imani. Mimi madam nimemwamini mtumishi huyu wa Mungu ni wa ukweli kabisa, hata sipotamka neno nina jambo langu zuri. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumwamini Mungu na manabii zake. Lakini tusianze kuamini hao makanjanja. Ili ndoa yako ikae vizuri. Unajua, sikiliza. Kalete ile ya ndani tuiombee. Kuna vituko. Eti ile inside ile ilete tuiombee. Lete tuiombee. Au njoo ofisini nikupake mafuta mwili wote. Una gundu nikupake mafuta. Na jinsi hauelewi chochote, umejipeleka. Vua zote, vua. Wow. Alafu unakaa unamwamini. Manake wanasema ulituma neno. Maandiko yanasema ulituma neno kuwaponya. Manake neno lina nguvu. Haleluya. Mungu wakati anaiumba dunia alitumia neno. Haleluya. Kwa sisi tuwe ni watu wa neno. Neno lina nguvu. Mwaminini Mungu mthibitike. Mwaminini Mungu wa baba yetu, Mungu wa GeorDavie, Mungu wa Kigengo. Mthibitike. Haleluya. Tuamini manabii zake walio wa ukweli, tufanikiwe. Na kutangazia mafanikio ya kujae. Kwana huu upako wa mafanikio uje sehemu ya maisha yako. Kila palipokuwa panasumbua natangaza paanze kurekebishika kuanzia sasa. Na kutangazia vyanzo vya pesa vya uchumi wako vikastawi sana. Pale kazi zako unapozifanya nazitangazia kwa mamlaka hii, kwa maana unawaamini manabii zake, natangaza vyanzo vya uchumi wako vikastawi sana. Pakawe na fedha, na Yesu Kristo umwabudu katika roho na kweli. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. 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 Hallelujah. Wangapi wamepokea? Wangapi wameelewa? Tunaweza kuwa tumekaa hapa na watu hawajaelewa. Naomba ni usome huo mstari na wakati umeshikilia na Biblia yako. Na usoma tena ili unapotoka. Naona nilikuwa na mistari mingi leo nikasema hebu niweke tu mstari mmoja ili tusichanganyane bwana. Tusifanye nini? Nyakati, mambo ya Nyakati 20 20 20 mstari wa 20. Na usoma mimi. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana. Umeona lile neno Bwana? Bwana kubwa Yaani Jehova Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Na watangazia kuthibitika kwa Mungu mkuu zaidi. Thibitika katika jina la Yesu Kristo. Na vile vile waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Na kutangazia mafanikio yaanze kufuata katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. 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 Lazima ujenge nyumba nzuri. Mimi maombi yangu kutoka kwangu na kutakia uwe na nyumba nzuri.
Maombi kutoka kwangu au dua kutoka kwangu na kuombea uwe na vitu vya thamani katika jina la Yesu Kristo. Dua yangu kwako wewe na kuombea uwe na afya njema. Dua yangu kutoka kwangu na kutangazia ya kwamba kila unachokifanya, kazi ya mikono yako ikalete thamani, kazi ya mikono yako ikakuletee pesa katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna uganga wala uchawi kukugusa. Nguvu za giza naziweka mbali na wewe. Watu wamwamini Mungu unayemtumikia. Mungu unayemtumikia awe na nguvu kuliko vitu vingine vyote katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kaskazini, mashariki, kusini, magharibi ilete utajiri kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na utangaza mwili wako kuanzia sasa. Popote penye udhaifu, udhaifu uondoke. Natangaza uzima. Popote pale ambapo kuna changamoto katika mwili, katika afya yako, naondosha hizo changamoto kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Sometime unaweza kuwa unajisikia mifupa inauma katika mwili. Natangaza kila kitu ni sawa na Ezekiel alivyosema, tabiri mifupa hii, je, yaweza kuishi? Mfupa kwa mfupa, natangaza mfupa kwa mfupa, vile vikaweze kuungana na vikakutane. Kwa anasema tabiri, je, mifupa hii yaweza kuishi? Na kutangazia inaweza kuishi. Duka lako linaweza kuishi. Afya yako inaweza kukaa vizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sometimes unaweza kuwa macho hayaoni vizuri, yana changamoto macho. Na yang'arisha namna hii, nang'arisha. Nang'arisha katika jina la Yesu Kristo. Pawe na mng'ao, pawe pana mng'ao kabisa. Kama palikuwa pana changamoto ya ngozi, ngozi yako naitangazia ikae vizuri kabisa. Sometimes unaweza kuna kitu kama fungus na inaipiga chini katika jina la Yesu Kristo. Upako huu kama ngurumo ukaingie ndani ya mwili wako, ukatoeshe hali ya fungus, hali ya ngozi kuwa na changamoto, ngozi kuwa na changamoto fulani na harufu fulani ambayo inatoka eneo fulani. Natangaza sasa kuwa na mabadiliko, natangaza manukato, manukato zaidi kwako. Hali ya kuleta harufu fulani isiwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naitangazia akili yako iwe sharp, akili iwe sharp, akili iwe vizuri. Mtu asije kuharibu akili yako. Akili yako iwe sharp, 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 sharp. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nami naachilia upako kama ngurumo kwako, ukafanye marekebisho makubwa katika maeneo yote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwenu nyote. Amen. Amen. Amen.